Taarifa. Kampuni ya kubashiri ya SportPesa imetoa taarifa ya kusikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na klabu ya Yanga wa kukiuka makubaliano yao ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. Kupitia taarifa kwa umma, SportPesa imewafahamisha wateja wake na umma mzima kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga na ina haki ya kipekee ya kukaa kifuani mwa jezi ya Yanga kwa miaka ya soka 2022, 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata mashindano ya CAF lilikuwa ni kukiuka makubaliano yake na klabu hiyo na lilikatisha tamaa sana lilipowasilishwa kwao. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji, ufadhili uliopo na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutoka kwa CAF. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi nzima kwa misimu miwili iliyopita ya CAF. Lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hizi bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa, imesema SportPesa katika taarifa yake kwa umma. SportPesa inahifadhi haki yake kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa uharibifu uliosababishwa. Jina langu naitwa MC Mr Focus. Hii ni Canon The Great Media. Usisahau kusubscribe.